Jamani, habari za mchana. Sawa, taarifa ya leo ya Disemba 8 mchana huu kuhusu maendeleo ya hali baada ya maafa yaliyotokea hapa wilayani Hanang' mkoani Manyara. Kufikia saa 6 mchana leo idadi ya vifo imefikia 80. Vifo hivyo 80 vinagawanyika kama ifuatavyo: watu wazima ni 48, wanaume 19 na wanawake 29, watoto 32, wa kiume 13 na watoto wa kike 17. Mwili mmoja ambao tuliripoti juzi na jana kwamba ulikuwa hujatambuliwa wa mtoto wa kiume sasa umetambuliwa. Lakini mwili mmoja ulipatikana leo asubuhi wa mtu mzima mwanamke bado hujatambuliwa mpaka ndugu zake watakapokuwa wametafutwa. Kwa hiyo kati ya miili 80 iliyopatikana ni miili 79 ambayo imeshatambuliwa. Taarifa ya majeruhi, kwanza niseme siku ya kwanza tuliripoti majeruhi 117. Sasa hivi wamefika jumla ya majeruhi 133 kama rekodi za majeruhi waliopatikana baada ya maafa. Lakini kati yao wengine, mmoja alipoteza maisha, wengine wameshatibiwa na kurejea nyumbani. Na sababu ya kuongezeka kutoka 117 hadi 133 ni kwa sababu wengine ambao walivyoumia labda walidhani wameumia kidogo, lakini baada ya siku chache wamejikuta wanapata matatizo, wameripoti katika hospitali zetu, na ndio maana idadi imeongezeka. Na waliopo hospitali ni kama ifuatavyo. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko Babati, wako 18. Hospitali ya wilaya ya Hanang' inaitwa Tumaini wako 26, na kituo cha afya Gendabi wako 7. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wote waathirika hawa ambao wanapatiwa matibabu wanapewa matibabu ya bure, na hali kadhalika familia zinasaidiwa kuwazika marehemu wao, ikimaanisha kwamba serikali inagharamia mazishi yote. Kambi za waathirika. Nilitangaza siku ile tuna kambi tatu, bado kambi hizo ni tatu katika shule tatu. Katika shule ya sekondari ya Katesh wako 244, shule ya msingi Gendabi 168, shule ya msingi Ganana wako 28. Jumla tuna watu 440. Kwa kadri muda unavyoendelea tunatarajia idadi hii itapungua kwa sababu wataalamu wetu wa ushauri nasaha wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na pia wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanafanya jitihada za kuwaunganisha watu hawa pamoja na ndugu na jamaa zao. Wapo ambao wanatambua ndugu na jamaa zao ila wamepoteana nao, kwa hiyo tunatarajia idadi hii itaendelea kupungua. Serikali haina nia ya kuendelea kuziweka kambi hizi kwa muda mrefu, kwa hiyo zinafanyika jitihada ili katika siku chache zijazo kambi hizi tuzifunge. Kama mnavyofahamu, mwezi Januari shule zinafunguliwa, tutapenda kambi hizi zifungwe mapema na kuziacha shule zikiwa tayari kupokea wanafunzi. Tathmini ya madhara. Serikali imetumia wataalamu wake kufanya uchunguzi kwa kutumia vipimo vya ramani coordinates, ambao umewezesha kwanza kupata ramani ya eneo lililoathirika na maafa haya. Hii ni kwa kupeleka wataalamu kutembea kwa miguu kukagua eneo hilo na kuchukua vipimo hivi vya ramani, yani coordinates, na hatimaye kuweza kulichora eneo hilo kwa kutumia ramani ya kawaida na pia kwa kutumia picha za satellite. Kwa hiyo mpaka sasa eneo lililoathirika limejulikana, na kinachofuata sasa ni kuangalia kwamba eneo hilo lilikuwa na nyumba ngapi. Kazi hiyo inafanyika kwa kuhusisha pia rekodi za sensa ya Agosti mwaka jana ambazo zilikuwa zikihesabu watu, kuchukua anwani za makazi zinazofahamika na wakazi, lakini pia kuchukua vipimo vya ramani, yani coordinates. Kwa hiyo kila nyumba hapa Tanzania ina vipimo vyake vinavyofahamika. Kwa hiyo katika eneo lile, baada ya kupata ramani ya eneo lililoathirika, ni kazi sasa ya kuangalia kwamba lilikuwa lina nyumba gani kufikia Agosti mwaka jana. Na picha za satellite zinachukuliwa za kabla ya maafa ya Jumapili hii iliyopita na baada, ili kuona tumepoteza nini na hatimaye kufanya tathmini. Tathmini hiyo itatusaidia kujua kaya na idadi ya wananchi walioathirika na hali kadhalika kujua pia ukubwa wa eneo na mashamba. Tutatumia pia wataalamu wetu wa anwani ili kuweza kujiridhisha kwamba kila kinachofanyiwa kazi pale kinapatikana. Na mwisho kabisa, taarifa hizi zitalinganishwa na kinachojulikana katika serikali zetu za mitaa, serikali za vijiji, ili kuweza kupata uhakika kwamba watu wetu waliopotea au ambao wamepoteza makazi na mali zao ni akina nani na ni wangapi. Ukiacha tathmini hiyo ya kujua madhara yamekuwaje, lakini pia kadri uokoaji unavyoendelea kufanyika wa mali za wananchi na pale inapolazimu uopoaji wa miili, magari ambayo yamepatikana mpaka sasa, tathmini inaendelea. Tulizungumza juzi, kuna nyumba madhara ni aina mbalimbali, kuna kusombwa, kuna kuharibika na kuna kuingia matope tu. Tukatoa namba kwamba ukichukua athari yoyote ile tunapata nyumba 1150 ambazo zilikuwa zinakaliwa na watu 5600. Haimaanishi hizo nyumba zote zimevunjika au kubomoka, na haimaanishi watu hao wamepoteza maisha au wameumia, hapana. Lakini ni nyumba mkiona katika mitaa, kuna nyumba watu sasa hivi hawaingii kwa sababu ndani zina matope, na ndio askari 1285 tulionao hapa wanawasaidia wananchi kutoa matope hayo. Kwa hiyo mbali ya hayo kuna magari 26, pikipiki 19 na matrekta mawili, vitu ambavyo vimeharibiwa. Aidha, pale Gendabi kulikuwa na ghala la serikali lililokuwa limehifadhi magunia 25 ya alizeti na yote yamesombwa na maafa. Juhudi za serikali, kama mlivyosikia jana, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama alitoa taarifa kadha wa kadha kuhusu juhudi za serikali. Labda kwa kuendelea tu na kugusia kidogo, serikali mpaka sasa imefanya kazi ya kurejesha baadhi ya huduma. Mawasiliano yamerejeshwa, huduma za maji zimerejeshwa, huduma za umeme zimerejeshwa, transformer 75 zimewashwa na miti ya nguzo za umeme za msongo mdogo 58 na za msongo wa kati 5 zimeshasimikwa upya kwa sababu zilisombwa na maji. Na hali kadhalika nyaya kiasi cha mita 952 zimetandikwa upya. Kwa upande wa barabara, wanajeshi wetu wanasaidiwa na taasisi mbili za ujenzi wa barabara nchini, TANROADS na TARURA, kuweza kusafisha barabara. Tuna kilomita chache katika barabara kubwa ambazo zilishasafishwa toka siku ya kwanza na zimeendelea kusafishwa, lakini pia tuna kilomita zingine katika mitaa ya mji mdogo wa Katesh, jumla ya kilomita 16 ambazo zinasafishwa. Hali kadhalika barabara zinazokwenda kuzunguka maeneo ya makazi pembezoni mwa mlima zinafanyiwa kazi na taasisi hizo tatu, yani TANROADS, TARURA pamoja na jeshi letu. Baada ya serikali kufanya uchunguzi wa kina katika njia iliyoshusha tope kutoka mlimani, imetengeneza eneo ambalo ni la kuepukwa kwa makazi ya binadamu na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wananchi waliokuwa wakiishi eneo hilo hawataruhusiwa kurudi pale, na ambao wapo ndani ya eneo hilo ambalo sasa serikali imeliweka kama eneo hatarishi wataombwa kuondoka katika eneo hilo. Na eneo hilo, yani buffer zone, pembezoni mwa mto Jorodom ni eneo jingine. Kuna mahali imefikia mita 60 na kuna mahali imefika mpaka mita 300. Wataalamu wetu wameangalia kitaalamu na kupima kwamba eneo hilo ni hatarishi na wananchi wataondolewa ili kuepusha janga kama hili katika siku zijazo kutokea mlima Hanang. Serikali pia inafanya juhudi kuhakikisha kwamba wananchi ambao mashamba yao yamesombwa, wao wamesalimika lakini wamepoteza mashamba, wanarejea katika shughuli za kilimo haraka. Kwa hiyo serikali itawapatia mbegu pamoja na mbolea, na itawapatia mbegu za kisasa ambazo zinachukua muda mfupi ili waweze kukabiliana na upungufu wowote wa chakula wao kama familia na watu binafsi, lakini hakuna tatizo la chakula katika mkoa wa Manyara. Aidha, serikali pia ina chakula cha kutosha siku 30 kuwahudumia wahanga ambao wamejisalimisha katika kambi za kuwasaidia. Vile vile serikali imegawa chakula katika familia 80 katika mji mdogo wa Katesh, familia 11 Ganana na familia 40 Gendabi. Serikali pia kwa kuzingatia kwamba wananchi wamepatwa na mshtuko, watu wamepoteza ndugu zao na wanahangaika na wanahitaji ushauri nasaha, imeleta wataalamu 23 ambao wataalamu 20 ni wa mambo ya ustawi wa jamii na kuna wauguzi wenye utaalamu wa kuhudumia watu wenye matatizo ya akili wawili na daktari bingwa wa magonjwa ya akili mmoja. Serikali inawashukuru Watanzania mmoja mmoja, taasisi za umma, taasisi binafsi, makampuni na wote waliojitolea kuwasaidia Watanzania wenzetu waliopatwa na janga hili, na inaendelea kutoa wito kwamba wanaoleta misaada waendelee kufanya hivyo, na serikali inashauri kwamba misaada hiyo sasa ihamie kwenye vifaa vya ujenzi, kwa sababu watu hawa baada ya kupona kutoka hospitali na kwenye kambi zinazowasaidia hivi sasa watahitaji kuanza maisha mapya. Kwa hiyo serikali inawaomba wananchi na taasisi zinazotoa misaada sasa kubadilisha misaada hiyo na kuwa vifaa vya ujenzi. Kama alivyotamka jana Mheshimiwa Waziri, serikali imetafuta eneo ambalo watakaohitaji kupatiwa eneo la kwenda kuanza makazi mapya watapatiwa eneo hilo. Benki Kuu ina uwezo kupokea pesa kutoka nje ya nchi au ndani ya nchi kwenye benki yoyote. Mwananchi au taasisi ikifika kwenye benki yoyote ikitoa namba hiyo itaweza kuweka pesa katika akaunti hiyo, na unaandika maelezo maafa Hanang. Akaunti hiyo ni ya kielektroniki, ni namba 9921159 801. Namba 99211598001. Ina sasa hivi kadri wanavyozidi kufukua wanatoka eneo la mji mdogo kwenye vitongoji vinne na wanapandisha kwenye eneo ambalo lipo pembezoni mwa mlima. Kwa hiyo huko ndiko ambako sasa hivi miili inapatikana. Iliyopatikana jana ilipatikana kutoka eneo hilo na hali kadhalika huwa leo. Na hakuna makadirio sahihi kabisa iwapo tuna miili mingapi, lakini kazi moja ambayo inafanyika ni kwamba kadri wanavyokwenda kujaribu kuondoa tope na kuokoa mali za wananchi, hususan nyumba ambazo zina tope, zingine zinafikia kimo ndani ya tope mita 2. Inaelekea tutakuwa tukipata miili, lakini sasa kama hivi leo mpatikana mmoja, tunadhani kwamba idadi hiyo itaendelea kupungua.